Zangu nafahamu kwamba wakati wa mchakato huu kwanza tulianza wagombea 24, lakini baadaye wakaja wateule wengine wachache ambao tulikuwa sita. Katika sita amepatikana mmoja ambaye ni kijana wenu Patal Shida Patal. Nafahamu kwamba katika namna ya kawaida Chama cha Mapinduzi hakina makundi. Chama hiki ni chama chenye upendo. Chama hiki ni chama kinachowakusanisha watu pamoja. Chama hiki ni chama kinacholeta matumaini kwa watu wake wote. Chama hiki kinainua na kutengeneza viongozi ambao wanaweza kuongoza katika ngazi mbalimbali. Tusikiangushe kwa kuendeleza makundi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo hii wale wote ambaye walikuwa kwa mgombea fulani, walikuwa kwa mgombea fulani, sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua leo hatuna hayo makundi, lakini ni wamoja. CCM oye! Nataka niwaambieni, pamoja na mambo mengine yote, lazima tutambue kwamba mwezi Oktoba tuna kazi ya kufanya, na kazi hii haitafanyika bila kuimarisha umoja wetu. Sasa tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa madiwani wetu. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa mheshimiwa mbunge. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mteule wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Na kazi hii tutaifanya endapo tu tutaunganika kuwa wamoja. Mtakumbuka chama chetu cha Mapinduzi kupitia utaratibu wa ndani kimetupitisha kata 32 kuhakikisha kwamba tunatambulishwa kwa wananchi, wale wajumbe wanatuchuja na then anapatikana mmoja. Leo kwa kuwa tumekuwa wamoja, na ndio maana nasisitiza haya. Kwa hiyo jambo moja kubwa tulilonalo ni kujipanga kuhakikisha huo mwezi Oktoba tunapata kura za kishindo kwa wagombea wote wote. Nataka niwakumbusheni, tulisema mambo mengi, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza mambo mengi ambayo ni matumaini ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususani wana Mbeya vijijini. Ninachoweza kuwaahidi hapa leo tarehe 26 ambayo mmenisindikiza kwenda kuchukua kura, kijana wenu sio legelege, nitahakikisha naisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale yote yaliyomo ndani kuhakikisha natekelezeka. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini wakati mwingine nimewahi waambia kwamba mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, kwa sababu hili halijaandikwa mahala popote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nataka niwaahidini, mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, mimi nitalia na nyinyi, nitafurahi na nyinyi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwisho na si kwa umuhimu, kwa heshima kubwa, naomba niwashukuru sana kwa wingi huu mliojitokeza. Hii wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na hii ni dalili ya kwamba kimbunga cha kura za kutosha kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi zinakuja. CCM oyee!